Ikiwa vita ya Israel pamoja na Palestina bado inaendelea, ni mbichi kabisa huko Gaza. Afrika Kusini imeshtaki Israel katika mahakama ya Umoja wa Mataifa kwa tuhuma kwamba kampeni ya kijeshi ya Israel huko Gaza ni sawa na mauaji ya kimbari. Kuwasilisha kesi hiyo na uamuzi wa Israel kujitetea katika mahakama ya kimataifa ya haki itaanzisha mapambano au hali ya juu mbele ya jopo la majaji katika Great Hall of Justice. Huenda kesi hii itachukua miaka mingi, maana ni sehemu muhimu ya makubaliano ya kimataifa ya mwaka 1948 ya kuzuia na kuadhibu makosa ya jinai ya mauaji ya kimbari, ikiwa ni baada ya vita ya pili ya dunia. Mkataba huo wa kimataifa unafafanua kuwa mauaji ya kimbari ni kama vitendo vya mauaji vilivyotendwa kwa azma ya kuharibu taifa lote au sehemu ya taifa, kabila, rangi au kundi la kidini. Maelezo ya kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini yenye kurasa 84 yanasema vitendo vya Israel vina sifa ya mauaji ya kimbari kwa sababu yana azma ya kufanya uharibifu mkubwa kwa Wapalestina huko Gaza. Imeiomba Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, ambayo pia inajulikana kama Mahakama ya Dunia, kutoa mlolongo wa hukumu kwa mujibu wa sheria, na imeitaka mahakama hiyo kuitangaza Israel kuwa imevunja na inaendelea kukiuka majukumu yake chini ya mauaji ya kimbari. Na pia imeendelea kuiamuru Israel kusitisha uhasama huko Gaza ambao unaweza kufananishwa na uvunjaji wa mkataba huo, kutoa fidia na kulipa ujenzi kwa uharibifu uliofanywa huko Gaza. Serikali ya Israel haraka imekanusha madai ya mauaji ya kimbari, na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje imesema kesi ya Afrika Kusini haina misingi ya kisheria, haina maana na ukosefu wa heshima kwa mahakama. Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa itaisikiliza shauri hilo la Afrika Kusini na Israel wiki ijayo baada ya Pretoria kufungua kesi kwa kile inachokiita mauaji ya kimbari ya Israel huko Palestina, Gaza. Afrika Kusini inaitaka Mahakama ya Kimataifa ya Haki kuamuru kwa haraka Israel kusitisha operesheni zake za kijeshi huko Gaza katika kesi hiyo ambayo Israel ilipingwa huku ikikasirishwa. Marekani Jumatano ilikosoa Afrika Kusini kwa kuwasilisha kesi hiyo ya mauaji ya kimbari na kupinga shutuma dhidi ya Israel kuhusu vita vyake huko Gaza. Na nukuu, uwasilishwaji huu hauna maana, hauna tija na hauna msingi wowote, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa John Kirby aliwaambia wanahabari. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller amesema kwamba kutokana na tathmini ya Marekani hawajaona vitendo vinavyojumuisha mauaji ya kimbari kwa wakati huu. Juliet Yusad, Ngasa TV.